Crazy Rocket now available on PMBet.
Na Jeffrey, habari?
Salama vipi?
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko poa, sijui.
Mazoezi yameendaje kwa siku ya leo?
Tunamshukuru Mungu, mazoezi ya leo yameenda vizuri. So far tumefanya kulingana na mwalimu alivyotaka kwa sababu mazoezi ya mwisho. Yeah, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho.
Kuelekea mchezo wa kesho, pressure ikoje ndani ya kikosi?
Pressure sio kubwa sana kwa sababu ukiangalia hapa kwenye table hatuko vizuri sana. Kwa hiyo always pressure lazima itakuwepo, lakini kulingana na sisi ni wachezaji na tunajua nini tunachoenda kukifanya. Kesho ni mechi kama mechi zingine. Tunaenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri katika mechi ya kesho ili mradi tuanze vizuri kwa hii raundi ya pili. Ya mechi ya kesho itakuwa nzuri upande wetu, tutaenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Mkikaa hivi wachezaji, tunafahamu kucheza dhidi ya Young Africans, moja ya timu kubwa ambayo inatamani kupata alama tatu za kwenda kuwa kinara wa ligi kuu ya NBC. Mnaambizana nini wachezaji wenyewe kwa wenyewe?
Cha kwanza kikubwa ambacho tunakizungumza ni kuwaheshimu. Kuiheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa, so far ina wachezaji wazuri. Lakini nje na taba mechi ilikuwa ngumu. Naona tulipoteza. Hivyo naamini mechi hii tena kesho pia itakuwa ngumu. Kwa sababu pia bado unaendelea kuhitaji matokeo mazuri, pia sisi wenyewe tunaendelea kuhitaji matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini kesho itaenda kuwa mechi ngumu kama ambavyo ilikuwa raundi ya kwanza. Kwa sababu raundi ya kwanza pia mechi ilikuwa ngumu, lakini najua kesho pia mechi ya kesho itakuwa mechi ngumu pia. Haiwezi kuwa rahisi kwa sababu kila mtu anataka matokeo.
Umewahi kucheza na karibu za timu ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam, nikizitaja namaanisha Simba, Yanga, Azam pamoja na KMC. Kucheza na Simba, kucheza na Yanga, kupi kunakuwa kuna ugumu zaidi?
Mimi naamini upande wangu, siwezi kuongelea mtu mwingine na anaonaje, lakini upande wangu kucheza mechi na timu kubwa inakuwa rahisi sana kuliko kucheza mechi na timu ambazo tuko katika level moja. Yeah, mechi inakuwa ngumu kwenye tukikutana wenyewe kwa wenyewe level moja, mechi inakuwa ngumu, lakini kwa timu kubwa kidogo at least mechi inakuwa rahisi kidogo kwenda kucheza nao. Kuna naamini mechi ya kesho haitakuwa rahisi kwa sababu kila mtu anataka matokeo, lakini itakuwa rahisi kwa namna ya kucheza uwanjani.
Na unadhani ugumu huu kucheza dhidi ya timu kubwa unakuwa unasababishwa na kitu gani?
Always timu ndogo bwana tunakuwa na pressure. Ukikutana na timu kubwa ambayo ina mashabiki wengi nje, ile pressure mkiibeba basi ndio inapelekea mechi inakuwa ngumu. Lakini inakuwa mechi kama mechi zingine tu, mechi inakuwa rahisi, lakini ugumu wake unakuja kwamba hawa watu wanasapotiwa na watu wengi sana nje. Hivyo ukija kuangalia basi kidogo mechi inakuwa ngumu kwa sababu nyie mnakuwa kama yatima, hamna watu ambao wanasupport kwa mazingira haya. Lakini inakuwa yeah,
Kumbe ile inakuwaga mtihani kwa majukwaa wote wanashabikia wapinzani.
hicho ndio kinakuwa kinaleta pressure kwa watu, hicho ndio kinaleta pressure kwa wachezaji, lakini inakuwa mechi ya kawaida kama mechi zingine. Ona, so far hata kama sisi tungekuwa na mashabiki wengi kama hivyo ambao wanakuwa wao, sio wenyewe tungekuwa tunapata nguvu, si kuna watu wanasupport. Lakini kwa namna ambavyo wanasapotiwa basi mechi inakuwa tu ngumu, lakini mechi inakuwa rahisi. Tukienda kupambana kesho tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Kwa nafasi ambayo unacheza kulinganisha na mchezo ule wa awali, nyota yupi ambaye pengine unadhani atakwenda kukupa changamoto kwa namna yoyote ile?
Yanga wachezaji wao wote ni wazuri. Tukikutana kwenye bato la ndani na katikati, bato linakuwa gumu, bato linakuwa gumu kupita kawaida. Tangia tumeanza kucheza nje na kuwa kwenye timu hii ya Kagera, tangia kipindi hicho wapo wengine pia, bado inakuwa gumu kwa sababu wachezaji wote ni wazuri. Aidha akiweka Aucho, akiweka nani, mechi zote inakuwa ngumu. Hamna ambao tushaicheza ikawa mechi rahisi upande wao. Bato inakuwa bato, pale ndani panakuwa na bato kubwa sana. Kwa naamini hata pia kesho inaenda kuwa bato kubwa. Nje na kitu kingine chochote. Kwa hiyo yeyote atakayepangwa naamini pale ndani panaenda kuwaka.
Kwa namna ambavyo umeziangalia Yanga hii ya sasa hivi na ile ambayo mlicheza nayo ilikuwa ni ya Gamondi. Yanga hii inafundishwa na kocha mwingine mpya. Pengine kuna tofauti ambayo kama mchezaji umeipata na pengine utakwenda kukusaidia kwenye mchezo huo.
Kwa sababu hatujakutana nao kwa raundi ya pili, kwa huyu kocha mpya hatuwezi kujua tukikutana nao tutacheza katika hali gani au kwa namna gani au wakoje kwa wakati huu, hatuwezi jua. Otherwise tukikutana nao ndo tunaweza kujua kwamba watu ni watu wa aina gani. Ona, kwa sababu kunakuwa na tofauti, mbinu zinakuwa na tofauti, hata the way mnavyocheza inakuwa na tofauti. Kwa hiyo tunajua katika mechi ya kesho inakuwa ya aina gani, japo tunawaona lakini bado ni ile ile. Ona, tunaona bado ni ile ile, kwa hatujui sasa mbinu zao, hatujui kocha yeye mbinu alizokuwa nazo kwa wachezaji wake itakuwaje. Ona, kwa sababu hatujui style yake ya kucheza, so far hatujakutana naye. Tukikutana naye kesho ndo tutaenda kujua sasa inakuwaje.
Na unawaambia kitu gani mashabiki wa Kagera?
Timu yetu ya Kagera Sugar bwana, mashabiki wetu muendelee kutusupport bwana. Muendelee kutusupport kwa sababu timu yenu so far wanaona vile tunapambana, matokeo bado hayajakubali. Na waamini katika sisi kwamba tunaenda kuifanya hii timu iweze kusalia katika ligi kuu msimu huu.
Kuna story hapa moja nimeipata kuhusiana na Geoffrey Manyasi kuwa mwalimu. Kumbe uliwahi kuwa mwalimu eh?
Sio mwalimu yule kwa kuajiriwa. So far nimetoka chuo kwa nimesoma ualimu, unaona. Kwa hiyo nimetoka chuo, nimemaliza, tumekuja ajira, sio unajua ilivyokuwa ngumu. Unaona ajira imekuwa ngumu. Kwa hiyo tumeona tujiwekeze huko kwenye kipaji, tutumie kipaji kuweza kuona tunajinusuru vipi kwenye maisha yetu binafsi.
Na ulikuwa ukifundisha somo gani hasa?
Nafundisha geography na language.
Unacheka kweli kweli. Sababu za kuacha kufundisha ilikuwa ni nini?
Sasa unajua tena ukishagundua una kipaji, unabidi ukitumie. Kwa hiyo baada ya kugundua hicho inabidi tuingie huku ambako tunahitaji tukitumia kipaji, then makaratasi mama kuweka ndani. Vyeti viko ndani. Ndio maana tupambanie huku kwenye ajira huku, ajira nyingine ya mguu.
Na pengine tutarajie pengine Geoffrey Manyasi akienda kutandika daruga anaweza kurudi kule. Tulia Tanga boy.
Bwana, ya Mungu mengi bwana. Sasa hatujui kesho itakuwaje. Hii kesho tunaiacha kwa Mwenyezi Mungu ndio anayejua kesho yetu itakuwaje. Lakini sisi tunaendelea kupambana, so far tutakuja kuachana na hii kazi. Basi tutaenda kwenye kazi zingine ambazo Mwenyezi Mungu atakuwa ametuandalia kwa wakati huu. Yeah.
Sasa naona kocha wako amesha.